Baba, na kuna vipindi bado vinaendelea Yesu wangu. Baba, ninakuomba kututakase Baba, takasa hata vipindi vingine Baba yangu, ukatume moto mahali hapa Baba, ukaongoze watumishi wako Baba, ukaongoze watoto wako Baba, ukatupiganie masia Baba, ukatuonekanie Baba yangu. Tazama hata watoto wako Baba, wale wako hospitalini, wale wamelazwa Baba, ni wagonjwa Baba yangu, walio vitandani Baba, Baba uonekanie Baba, Baba uonekanie Baba, tuma moto wako Baba, tuma moto wako Baba, tuma moto wako Baba, tuma moto wako Baba, malaika wako Baba, ukawaguse Baba, wakapone Baba, wakafunguliwe Baba, watie nguvu Baba yangu, hata na wajane, hata na mayatima, hata na waliofungwa wote Baba yangu, tunapoabudu mahali hapa, hata mahali wapo Baba, wote hao Baba yangu wameleta kwako Baba, wakiwa na imani wao watafunguliwa, wakiwa na imani wao watashinda, wakiwa na imani wao watapona. Hata nasi Baba tunaombea Baba watoto wako Baba, walio vitandani, walio hospitalini, waliofungwa Baba, hata maisha yao, hata kazi zao, waliowekwa Baba, waliosetwa Baba, tunawaombea Baba, wakafunguliwe, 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 wakafunguliwe. Tunawaombea Baba, hata kwa imani, hata kwa imani, kwa hii madhabahu ukashughulike na watoto wako Baba, wapiganie Yesu, wapiganie Baba, kila mmoja Baba aliye mahali hapa apate moto, apate nguvu, afanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, unajua moyo wa watoto wako, unajua mawazo yao, na unajua maombi yao, unajua kilio chao. Baba, wapiganie Baba, hata wakitoka mahali hapa wasitoke jinsi waliingia, watoke na mafanikio, watoke na baraka, watoke na ukombozi, watoke na uponyaji, watoke na Roho Mtakatifu, watoke na kibali, watoke na kibali, watoke na kibali, kibali yako Baba, Roho Mtakatifu, kibali yako Baba, Roho Mtakatifu, kibali ribatai, kibali rinai, kibali rikai, kibali ritai, kibali dai, kibali dai, kibali dai, Baba ridai, Baba ridai, Baba rikai, Baba ritai, Baba ritai, wote ribotina ikarisai, Baba rikai ridai bobo, Yesu ritimoto rikai, malaika rikai Baba yangu, urisai ukarikai, malaika rinai, Baba rikai rikai, malaika yako Baba ikatawale watoto wako, kaingie kwa kila mioyo, kaingie kwa moyo watumishi, ingia kwa kila mmoja, kamjaze uwepo, kamjaze Roho, kamjaze Roho Mtakatifu, wajaze Baba yangu, hata mtumishi wako Baba, kamjaze nguvu Baba yangu, tembea kwa kila mmoja, kafanye msako, kafungue kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata nikikuamini Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu, asante Baba. Asante Yesu. Hallelujah. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunampenda Yesu na tunamshukuru kwa kila kipindi tunapitia, tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Amen. Tuchangamuke. Hakuna mtu amelazimishwa kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tabasamu, kuwa na uso ya kupendeza. Hata malaika anapofika anakuta tunapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu amelazimishwa, amekuja mwenyewe na moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuchangamke Bwana, ni siku njema. Kuna mwenzako ametamani hata kutembea afike mahali hapa ameshindwa, lakini wewe uko mzima, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuimbe wimbo kidogo tukaribishe mtumishi wetu ambao si mwingine ni Pastor Christine. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha mtumishi wetu Christine. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Anaweza Yesu. Yesu anaponya.
Anaponya peke yake anaponya. Baba anaponya. Fungua moyo wako ukapokee. Oh, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, peke yake anaponya. Haleluya! Asanteni sana, mbarikiwe watoto wa Mungu. Ni watoto wazuri sana. Tunaenda kula neno ambao ni mkate ya Bwana. Karibu sana.
Haleluya! Haleluya! Mwambie mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana. Furaha. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu. Haleluya! Haleluya! Mpendwa, siku ya leo umepata uhai. Kuna mwingine amelala Makadara mochari. Unafaa kumshukuru Mungu. Unasema ni asante Baba, umenipatia uhai. Si kwamba umetenda mema, ila ni kwa upendo wa Kristo, ila ni kwa neema ya Kristo. Ndiyo manake umefika mahali hapa, ndiyo manake nimefika mahali hapa. Tunafaa kumshukuru Kristo. Usiangalie lile tatizo uliyokuja nalo mahali hapa. Wewe sema Yesu ni Bwana kwa kuwa niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite unapozuru wengine, naomba Kwa mawazo, kwa vitendo, hata kwa kufikiria. Niko chini ya madhabahu yako Baba, niko mwana wa Mungu. Nenda Baba, ukaingie ndani ya roho zetu. Shukisha Roho yako Mtakatifu ndani ya kila mmoja Masia. Shukisha Roho yako Mtakatifu akashuke kwa kila mmoja Baba. Toa mawazo ya kila mmoja, mawazo yake Baba anayofikiria, akaweza kurudi ndani ya kanisa, mwana wa Mungu, ili Baba neno lako linapotoka, mwana wa Mungu, oh, lisitupite Masia. Unaposhuka siku ya leo Masia, katika ibada hii ya leo Baba, unaposhuka usitupite Yesu, usitupite mwana wa Mungu. Tenda jambo leo katika mioyo yetu Baba, tumekutafuta mwana wa Mungu. Ulisema Baba, wakutafutao kwa bidii watakuona. Wana wako wamekutafuta kwa bidii wote Masia, wamekuja katika hekalu lako mwana wa Mungu. Unaposhuka mwana wa Mungu, usitupite Baba. Unaposhuka Masia, usitupite mwana wa Mungu. Nenda ukabariki neno lako, nibariki hata mimi Baba, nitumie kama chombo. Bariki wana wako wote wanaendelea kusikiza neno hili. Nimeomba haya machache kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu.
Kuanzia 22. Genesis chapter 32 verse 22.
Amen. Kitabu cha Mwanzo. Akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Amen. Akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yakobo ni mtoto wa Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alizaliwa twins akiwa na Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini inafanya kwamba Yakobo akatoka usiku ule? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mahali si pao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati babake Isaka anapokuwa amekufa macho, anapotaka kuachia wana wake baraka, alitaka kuachia Esau kwa sababu alikuwa ni mtoto wake mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mama yake akasikia hizo story, akamtangulisha Yakobo mbele, akachukua baraka za Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esau aliposikia hivyo alikasirika sana, akataka kumuua Yakobo ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akatoka akaenda katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo nchi akakutana na Labani. Bwana Yesu asifiwe. Labani alikuwa father-in-law wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndio aliyempatia mabibi hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu Mungu akashuka mahali pale akazungumza naye usiku, akamwambia kwamba Yakobo, unatakikana urudi katika nchi niliyoiahidi baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo aliagizwa na Mungu akaweze kurudi katika nchi aliyoagiziwa baba yake Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maandiko inatuambia kwamba akaondoka usiku ule, akatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili.
Amen.
Wakati huu Benjamini alikuwa hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na wanawake wawili. Labani alimpea Lea na Raheli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akavuka nao na wajakazi, alipewa mpaka wafanyikazi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yakobo akajaliwa na watoto 11. Alizaa na Lea, akazaa na Raheli na akazaa pia na wajakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati ule Mungu alipokuwa amemwambia kwamba akarudi katika ile nchi aliyoahidiwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaambiwa wakati usiku ule aliamuka akachukua wake zake na wajakazi na watoto wake wote wakavuka ili walikuwa wanaelekea katika ile nchi walioahidiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa akavuka na vitu vyake vyote, yaani alivuka na mali zake zote. Ndio tunaambiwa akatoa akawavukisha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hadi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa amevukisha familia yake na mfugo yake, alibaki mahali pengine na mtu mmoja, wakaanza kushindana mweleke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mweleke ni kushindana, ile kupimana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alibaki na huyo mtu mmoja, wakakuwa wanashindana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Sasa walipokuwa wanaendelea kushindana, akaona ni kama Yakobo anakuwa na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamvunja uvunjo wa paja lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema, na alipoona ya kuwa anamshinda, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani. Rudia hapo.
Amen. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akateguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa alipokuwa anashindana naye, alipoona ya kwamba anataka kumshinda, akategua ule uvujo wa paja la Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo alivunjwa paja, lakini akaambia mtu yule, sikuachi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yule alimwambia kwamba saa hii kumepambazuka, niachilie niende, lakini Yakobo hakumwachilia, aliendelea kumshikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema akasema niache niende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia kwamba Yakobo alijua kwamba huyu mtu nayeshindana naye si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia kwamba sikuachilii usiponibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa tulioko mahali hapa, umeokoka lakini kuna jaribu liko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.